Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahda sadaqa wa'da wa nasara 'abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda.
Waambie wale sauti zao watazipata.
Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima 'asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma ba'id bainana wa baina narika abadan ba'ida kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Alhamdulillah, ndugu zangu, tupo katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na huu mwezi wa Ramadhani ni fursa kubwa na ni fursa pekee kwetu sisi kuudiriki hali ya kuwa tuna afya njema, kuudiriki hali ya kuwa tuna uwezo wa kuifunga hii Ramadhani. Kwa hivyo leo kama ilivyokuwa ada, tuizungumzie neema ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ni neema kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani kwa nini tunauzungumzia? Kwa nini tunasema mwezi wa Ramadhani ni neema kwetu? Ni kwa sababu ukiangalia nafsi ya aya ilivyokuja katika hii ndani ya mwezi wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah asema kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudati ila akhir al-aya. Allah anasema kutiba alaykumus siyamu, mmefaradhishiwa ninyi funga, mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa kufunga wale waliopita kabla yetu. Hapa tunapata funzo ya kuwa ala, kumbe funga hatukuianza sisi kufunga ummati Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Funga ilianza kwa watu waliopita kwa mujibu wa hii aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa funga wale waliopita. Sasa tunajifunza ya kuwa wao walifunga wenzetu, kumbe walifaradhishiwa, na sisi vile vile tumefaradhishiwa nini? Funga. Lakini mwanzo nilisema kuwa hii Ramadhani kwetu sisi ni neema kubwa. Kwa sababu gani? Funga yetu sisi ya ummati Muhammadi sallallahu alayhi wasallam ni tofauti na funga waliofaradhishiwa wale waliopita kabla yetu. Kwa sababu gani? Kuna neema ndani ya funga. Wale wenzetu walikuwa wamebanwa mno. Kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala wenzetu waliwafaridhishia funga, lakini aliwapa kiugumu kidogo.
Ukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi ametugea muda wa kufunga pale jua, sawa, linapochomoza, sawa, jua linapochomoza kuanzia alfajiri, yani mtu anatakiwa kuwa anafunga mpaka jua linapozama, kisha baada ya hapo anaruhusiwa kufanya mambo yake yote. Anaruhusiwa kufanya mambo yake yote mpaka itakapofikia ule wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha, sawa, kufanya ijimai, kufanya tendo la ndoa baina ya mume na mke. Lakini wenzetu wao funga yao ilikuwa hairuhusu kitu kama hicho. Ilikuwa wao wakishafuturu basi hiyo funga ndio imepita moja kwa moja. Na kuna baadhi ya vitu vingine wao walikuwepo wameharamishiwa, lakini sisi neema hiyo tunayo. Sasa ni neema ipi? Angalia nafsi ya aya ilivyokuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema uhilla lakum lailata siyamu rafathu ila nisaikum. Allah anasema imekuwa halali juu yenu, imekuwa halali juu yenu usiku wa funga, arrafathu ila nisaikum, kuvaana na wake zenu. Arrafathu ila nisaikum, kuvaana na wake zenu, yani kufanya jimai na wake zenu. Kwa sababu gani? Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, wake wao ni vazi kwenu nyinyi na nyinyi ni vazi kwa wao. Allah anaendelea kusema alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Allah sasa hapa anatuthibitishia ile neema aliyotupatia ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kwa kule kusema kwake, alima Allahu, tayari Mwenyezi Mungu amekwisha tambua, annakum, ya kuwa nyinyi kuntum takhtanuna anfusakum, kuwa mlikuwa mkizifanyia khiana nafsi zenu, mkizifanyia khiana nafsi zenu. Sawa, kwa maana mtu inafikia hatua amelala na mkewe na anaamu naye, lakini sasa kutokana na ile katazo la Mwenyezi Mungu inafikia hatua anafanyaje? Anashindwa katika watu wa nyuma. Lakini sasa hivi sisi fursa Allah ametupa tufanye, anasema tayari Mwenyezi Mungu amekwisha fanyaje? Amekwisha tambua na tayari amekwisha samehe hayo mambo. Falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allah. Hivi sasa Mwenyezi Mungu ametubashiria kuwa tufanye tunavyotaka. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni neema kubwa ya funga, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tunavyoona katika nafsi ya aya ya kuwa kule mwishoni wa aya anasema la'allakum tattaqun, lengo na maksadi la kufunga ili watu tupate kuwa nini? Kuwa wacha Mungu. Kwa maana funga ili tuwe wacha Mungu, ina maana hii funga tuifunge na iwe ndio kama chuo, iwe ni kama university, kwa maana ili tuje kuishi katika miezi mingine nje ya Ramadhani, tuishi kama tulivyokuwa tunaishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Muislamu kama Muislamu huwe unajua kabisa unaishi kwa utaratibu huu. Kwa maana kama ulikuwa umeacha kunywa pombe ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi na nje ya mwezi wa Ramadhani uache kunywa pombe. Kama ulikuwa una ugonjwa wa kuzini nje ya Ramadhani, ukaaja ukaacha ndani ya Ramadhani kuzini, basi vile vile unatakiwa uishi hivyo hivyo nje ya Ramadhani ukaacha kuzini. Kama ulikuwepo ni mtu wa kutukana, kama ulikuwepo ni mtu wa kusengenya, kama ulikuwepo ni mtu wa kufanya umbea, ukaacha ukakatazika na haya mambo ndani ya Ramadhani, basi Ramadhani iwe kwako ni chuo. Nje ya Ramadhani uwe unayaacha vile vile haya mambo. Ndio maana akasema Allah, la'allakum tuflihun. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika hali ya kufanikiwa kuwa wacha Mungu baada ya Ramadhani kuisha. Allah atufanyie wepesi tuwe na siha njema kama Allah alivyosema, sumu tasihu, fungeni mpate nini? Mpate afya. Allah atufanyie wepesi. Anasema khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno machache mazuri ni yale madogo yenye kufanyaje, yenye kufahamika. Kwa hiyo ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.